Tunakualika na nguvu zako, tunaalika na uwepo wako. Leo useme na maisha yetu, useme na nafsi zetu, useme na mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa unaweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Nitalisoma neno la Mungu, naomba tusimame. Nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Isaya, ule mlango wa 35 na ule mstari wa 3 hadi wa 10. Nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya, ule mlango wa 35 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 10. Kwa msaada wa Mungu nitasoma.
Amen.
Neno la Mungu linasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliyekilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliyebubu ataimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi ya manyasi. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele. Wakiimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Amen. Naomba mkae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametupa siku ya leo tena. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Tumepewa neno hili katika utaratibu wa kalenda yetu na tumepewa kichwa kinachosema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Tunazungumza habari ya kuokoka, na hapa tunapewa kichwa kinachosema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Wokovu ni nini? Mara nyingi watu wamefikiri wokovu ni kubadilisha dini. Wengine wamefikiri wokovu ni kutangatanga kwenye maombi. Wengine wamefikiri wokovu ni kufanya mambo fulani fulani yatakayowaonyesha kwamba wao ni watakatifu sana. Lakini wapendwa katika Bwana, wokovu tunaopokea pale ambapo tunapokea ubatizo mtakatifu na kuingizwa kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliobatizwa wamepokelewa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na pale ndipo ambapo unapokea wokovu wa Kristo katika maisha yako. Swali linakuja, ni namna gani unakulia katika wokovu uliopokea siku uliobatizwa na kuthibitisha siku ya kupata kipaimara? Kwa sababu unathibitisha kwa kinywa chako, unathibitisha kwa maneno yako na kutamka maneno haya: mimi ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, ninajitoa kuwa wako. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Ili nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Hicho ndio kiini cha wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anasema namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote. Kwa maneno mengine, wokovu ni kujikana nafsi yako na kuacha dhambi. Ni kujikana nafsi yako na kutembea kwenye msalaba wa Kristo. Ni kuubeba msalaba wa Kristo na kuacha yale ambayo yatamchukiza Mungu lakini yatafurahisha nafsi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa nini anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka? Kwa maneno mengine, kukulia wokovu ili upate uongovu sio kitu kirahisi. Kuna kuongoka, wanaokulia katika wokovu wanaongoka, wanakuwa watakatifu, wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu, na Mungu anaweza akajivuna kwa wao kama alivyojivuna kwa shetani, akamwambia unamuona mtumishi wangu mwaminifu, mwadilifu Ayubu duniani. Haleluya. Mungu anataka akikutazama aone wokovu ndani yako. Akikutazama aone nguvu yake ndani yako. Akikutazama aone kuvumilia, kuachana na mambo ya dunia yatakayokupa raha, lakini upate machungu yatakayokupelekea wokovu, ila yeye atakushindia katika hayo machungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Isaya tulichosoma, mlango wa 35 na mistari 10, anazungumza mambo ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yetu sisi kama wanadamu, na haswa sisi wa Kristo ambao tumeokolewa kwa neema ya Mungu. Anasema, jitieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Wakati mwingine unaweza kupita kwenye changamoto za maisha ukachoka, ukakata tamaa, ukarudi nyuma kiimani, ukajisikia kukata tamaa, ukachoka. Lakini Biblia inasema katika kuchoka huko, katika kuwa na udhaifu huo, jitieni nguvu. Na anajibu anasema, waambieni walio na moyo dhaifu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Hapa ndiko furaha ya Mungu iliko, kwamba haijalishi unajitia nguvu, haijalishi unajitia imani, haijalishi unabeba msalaba, anasema kisasi cha Mungu kitakuja ili ninyi mpate kupona na kuokolewa katika kila nguvu ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Usikubali kutokuvumilia kwa ajili ya kulipa kisasi jirani yako kwa kuwa anakutendea mambo magumu. No. Usikubali kuachia nguvu ya wokovu ambayo Mungu ameiachia ndani yako kwa sababu umekutana na jambo la kukataliwa kwa wakwe, basi ukakata tamaa, ukamwacha Mungu, ukapambana kidunia. Biblia inasema Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Haleluya. Atakuja kuwaokoa ninyi. Kazi ya kujibu, kazi ya kulipa, kazi ya kisasi ni ya Mungu peke yake. Anasema katika mstari wa 5, ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatatibuka na vijito jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo unaona kwamba ni nyika, unaona kwamba kila mwaka unaomba uvuke lakini hujavuka, unaona kwamba hapa nilipo ni tanzi, umefika mahali mpaka unaona kwamba tatizo lilonalo basi unaita ugonjwa wangu. Hakuna ugonjwa wako katika jina la Yesu.
Iko siku maji yatatibuka na tatizo litaondoka. Oh, iko siku birika Siloamu itatibuliwa na malaika na ugonjwa utaondoka katika jina la Yesu. Unachotakiwa ni kujipa nguvu, ni kujipa nguvu, kujipa nguvu katika Kristo, kuamini ya kwamba anasema nitakuja, na ndipo ambapo vipofu wataona, viziwi watasikia, na wewe utapokea uponyaji katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Siku ya Mungu inapokuja hakuna mtu atakayejua. Siku ya kupona kwako hakuna mtu anayejua. Siku ya kujibiwa kwako hakuna mtu anayejua. Alikuwepo mtu mmoja amekaa kwenye hekalu. Biblia inasema alikuwa akingoja watu wakiingia ibadani, anaombaomba angalau apate shilingi 100, apate mkate wa kula chakula na watoto. Amefanya hivyo kwa muda mwingi. Biblia haielezi kwamba alifanya kwa muda mrefu kiasi gani na hahitaji miaka mingapi yule mtu alikaa pembeni mwa hekalu. Lakini siku ambayo Mungu alitaka kumponya, alituma watumishi wake, na walipopita aliomba kama kawaida yake. Nao Mungu akasema nao akawaambia, sisi hatuna fedha, ila tulicho nacho tutakupa. Nyanyua godoro lako uondoke. Akawa mzima pale pale. Hakujua kama siku ile ni siku ya uponyaji. Hakujua kama ndio siku yake ya kufunguliwa. Hakujua kama ndio siku ya kukutana na muujiza wake. Nikutie moyo mtu wa Mungu. Naona Mungu anasema jipeni moyo. Unachotakiwa kujua, iko siku yako ambayo Mungu amekuandalia ya kutoka hapo unapotaka kutoka. Ni wewe tu kuwa na tumaini kwamba hiyo siku inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ukilisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, ule mlango wa 14 na ule mstari wa 6. Yohana Mtakatifu mlango wa 14 na mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukitaka kumuona Mungu katika maisha yako, ukitaka kukutana na Mungu uso kwa uso akujibu majibu yako, njia ni Yesu Kristo pekee. Hakuna njia nyingine zaidi ya Yesu Kristo. Sisi Waluteri unasema ukitaka kuonana na mchungaji, pita kwa mzee wako wa kanisa, alafu ataenda kwa mwinjilisti, alafu utafika kwa mchungaji. Unapotaka kumsogelea Mungu na kupokea majibu yako, Mungu ametuwekea njia rahisi, msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ujitwike msalaba wako umfuate. Kwa ukipitia njia sahihi ya kufikisha mahitaji yako kwa Mungu, ukapitia njia sahihi ya kumsogelea Mungu, kwa maneno mengine ukimwamini Yesu Kristo, ukatumaini Yesu Kristo, ukamfuata Yesu Kristo, ukaacha kufuata njia zingine, utakutana na Mungu aliye hai waziwazi na kupokea majibu yako unayotaka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu yuko ili aweze kutuhudumia. Na siku zote Mungu anapenda watu wake wapate yaliyo mema. Hapendi mtu wake apotee hata wakati mmoja. Ila ni kwa jinsi gani sisi tunamsogelea Mungu kwa imani, hapo ndipo tatizo lilipo. Mungu hajawahi kumwacha mja wake akapotea. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki akapotea. Katika ule mstari wa 7 kitabu cha Isaya tulichosoma, mlango wa 35 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na miazi na nyasi. Hapa anamaanisha nini? Anaonyesha kwamba hapo ulipo Unaweza ukaona kwamba kuna kitu kimepungua kwako, lakini Mungu anazungumza habari ya kuleta baraka mahali ambapo ni nyika, mahali ambapo hakuna maji, kugeuza hata mchanga kuwa maji, mahali ambapo unaona kwamba hapa kuna kitu kimepungua, Mungu yuko tayari kupajaza. Anachozungumza ni nini? Anapozungumza ni pale juu tulikotoka, ya kwamba umtazame yeye, umwangalie yeye, muitie nguvu mikono yako iliyolegea, lakini ujitie moyo wewe ambaye una hofu, ili haya mengine yote yafuate katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, neno hili linatufundisha kwamba Mungu yuko karibu sana na sisi. Mungu yuko karibu sana na watu wake. Na Mungu anatusikiliza mahitaji yetu, na Mungu anajibu yale tunayomuomba. Anachotaka ni sisi tusiwe na miungu mingine. Ni sisi tusimame kwake na kumwamini yeye peke yake. Anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Katikati ya wokovu hautakutana na mteremko tu, utakutana na mazito, utasemwa vibaya, utaonekana ufai. Wako akina Stefano walivumilia, wakapigwa mawe mpaka kufa kwa kuitetea injili ya Kristo. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Wapo watu wanaanza kumwomba Mungu kwa moyo, kwa bidii, wanalibeba kanisa la Mungu. Wakikutana na neno moja tu, kuna mahali ambapo watu walikuwa wanaomba, wakakutana na maneno njiani, wasema hawa watu wanaenda kuombea watu wafe, wakakata mguu kwenda kuomba. Biblia inasema na mchawi asiishi, kama ni mchawi na afe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hilo sio neno la mwanadamu, hilo ni neno la Mungu. Anasema usimwache. Ukiambia usimwache, maana yake ukimwacha ni kosa. Usimwache mwanamke mchawi aishi, stroke mwanamume mchawi. Usimwache aishi, maana yake wewe hutakiwi kwenda kumuua kwa mapanga. Unatakiwa uingie kwenye ulimwengu wa roho. Kazi yako ni kuomba na kumshughulikia kwenye ulimwengu wa roho, ili Mungu aje amuondoe katikati ya jamii, watu wa Mungu wapate kufanikiwa na kubarikiwa. Lakini kazi yako si kwenda kushindana katika damu na nyama. Kazi yako sio kwenda kumsema. Kazi yako sio kwenda kumteta. Kazi yako sio kumuua. Kazi yako ni kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kumuua katika ulimwengu wa roho, si katika ulimwengu wa mwili na nyama. Hiyo ni kazi ya Mungu, sio ya mwanadamu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, Biblia inaruhusu kufanya vita vya kiroho. Kwa hiyo ukiambiwa ufanye vita vya kiroho ni ili kanisa la Mungu lipone. Unaweza ukaona wewe una shida, unaweza ukaona wewe una tatizo, ukaona watoto wako ni wazima, ni wazuri, wanatoka wanaenda shuleni wanarudi, wanaenda kwenye majukumu yao wanarudi. Lakini kumbuka yuko mtu ambaye Mungu alikuwa amemwandaa wewe mume wa huyo mtoto wako kesho, lakini shetani amemsambaratisha huko kwa kuwa hukuomba. Yuko mtu ambaye Mungu alikuwa amemwandaa wewe mke wa mtoto wako kesho, shetani amemharibu kwa kuwa hukuomba. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja kwenda kwa mtu ambaye sio sahihi, maana wa kwake hayupo. Shetani alishavuruga, alishaharibu. Kwa hiyo ukiambiwa omba, omba kweli, si kwa ajili yako, omba hata kwa ajili ya wale wengine ambao Mungu amewaweka na hawawezi kuomba, ambao maisha haya ni mzunguko. Ukitaka kuwaza mbali, waza leo na kesho, kuna nini mbele yako. Unaweza ukawaza uliko wewe ulioolewa, uliooa, hauko na familia yako uliozaliwa nayo, lakini pengine adui angemuua, usingeoa, usingeolewa. Pengine ungemkuta alishamgusa ni mfuta bangi huko ndani, msingeelewana. Na ndio maana nasema yatieni mikono iliyolegewa nguvu. Kuitia mikono iliyolegea nguvu ni hata wale walioshuka kiimani. Kuwatia nguvu ni kuwanyanyua kiimani. Kuwanyanyua kiimani ni kuwashikilia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kuwashikilia kwa maombi, kuwashikilia kwenye maono yao. Shetani anaiba maono. Mungu anapomuumba mwanadamu anaweka kila kwa mwanadamu anaweka kusudi.
Na shetani anacheza na kusudi lako ambalo Mungu aliweka ndani yako ili litimie. Shetani akishaiba kusudi, adui anapata nafasi ya kukuharibu. Na ndio maana alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Kabla Mungu hajakuumba alikujua. Kabla hujazaliwa nalikutakasa. Mungu alimtakasa akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo alikuja duniani tayari ana kusudi. Na kila mwanadamu amekuja duniani ana kusudi. Hakuna mwanadamu aliyekuja duniani ili awe mlevi, awe mvuta bangi, awe kibaka, awe mnyang'anyi, awe tatumzuka, awe majina hawakuja nayo duniani. Ila wako wapi watu wanaolia na kuomba, wanaotia mikono iliyolegea nguvu, wanaowatia wenye hofu moyo ili waweze kuruka pamoja na Mungu aweze kuonekana katika jamii. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbushwa kuweka tumaini letu kwa Mungu, kusimama katika makusudi ya Mungu, kuvumilia katika mapito tunayokutana nayo, lakini tukikaza mwendo ili kuchuchumilia taji la uzima. Na siku ya Kristo atakapodhihirishwa, basi wote tuweze kwenda mbinguni. Na Mungu alibariki neno lake lizae matunda katika maisha yetu. Amen. Neno la Mungu